Kwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na mrembo mwanamitindo na star nchini Kenya, Lupita au Lupita Nyong'o ambaye ana miaka 39. Huyu mrembo makazi yake aga ni nje ya nchi, au sio? Ya Marekani huko sijui. Sasa huyu mrembo bwana ameweza kuibua gumzo baada ya kuonekana kwamba amekaa nje ya nchi muda mrefu na nini na harakati zake zile za hapa na pale na nini na kazi yake, watu wakatarajia labda mchumba ambaye atakuja kuonesha umma au mwanaume ambaye Lupita atakuwa na date naye ni mzungu, lakini kumbe matarajio ya watu wengi sana yamekuwa sio, yani yamekuwa sio. Baada ya Lupita kuonesha mpenzi wake na akaonesha kuwa ni raia wa pale pale Kenya, lakini ni mtangazaji wa kituo kimoja na ni Mwafrika kama sisi tu, sio mzungu wala nini, ngozi nyeusi te kama Lupita mwenyewe alivyo. Sasa watu wakamshambulia sana bwana, mpaka Mange Kimambi akaja akachukua hiyo kitu na yeye akaja akaweka neno lake, ambapo baada ya Lupita kuwa ameposti hizo picha, huyu akaja akasema kwamba kwani Masekela akismaili ataachwa? Yakaja akasema ni boyfriend wake si yenu. The comments mbona zinachekesha sana. Yakaja akasema kwani soko ya huko imechafuka aje? Yakaja akasema kwamba the age bracket though anyway as long as you are happy, basi kuwa hivyo. Yakaja akasema kwamba huyo boyfriend sura haibambi. Yakaja akasema huyo jamaa anakaa kama amechanganyikiwa though. Hizo ni baadhi tu ya comment mbili tatu ambazo Mange Kimambi kaweza kuzichukua kwamba watu ni kama vile hawamuelewi boyfriend wa Lupita. Sasa yakaja akasema Mange Kimambi kwamba Lupita azua gumzo baada ya Wakenya kwamba Lupita azua gumzo baada ya kumposti boyfriend wake. Wakenya wengi kweli kweli wameanza kumchamba boyfriend wake. Kwa sasa kwamba mwigizaji star wa Kenya Lupita Nyong'o ameposti Instagram akiwa na boyfriend wake Selema Masekela, ana miaka 21, ana miaka 21 na miaka 51, ambaye ni mtangazaji wa habari za michezo. Sasa issue imekuja kwamba Wakenya hawa wamemchamba kweli kweli. Matarajio yao walijua labda Lupita atawaletea ngozi nyeupe na shemeji yao atakuwa ni mzungu. Hizo comment zao ndo zimeniacha hoi. Hizo comment zao ndo zimeniacha hoi. Yakaja akasema kwamba Afrika tunavyodhanigi wazungu ndo kila kitu, ingawa Instagram yake haina hayo mambo. Itakuwa bogi ya Kenya. Waafrika tunavyodhanigi kwamba wazungu ndo kila kitu, ingawa Instagram yake haina hayo mambo, itakuwa ni, lakini akaonyesha kwamba blogi ya Kenya. Naona bwana. Lakini huyu hapa pia mwingine akaja akasema kwamba na Wakenya wanavoabudu wazungu. Wakenya inavyoonekana labda wanapenda sana wazungu, penda sana ngozi nyeupe, penda sana watu kutoka nje ya nchi, nje ya bara la Afrika. Lakini sio kitu kizuri bwana, au sio? Inatakiwa uji proud mwenyewe kwamba bwana, mimi najivunia kuwa Mwafrika, najivunia kuwa Mkenya, najivunia kuwa Mtanzania, Mrwanda, Burundi, Uganda na kuendelea. Lakini ukiwa haujiproud mwenyewe inakuwa tena ni shida hiyo. So hapa anasema Wakenya wanapenda sana rangi nyeupe. Mwingine akaja akasema mimi naona hawajaendana na Lupita. Lupita is sexy and hot bwana. Naona bwana kwamba Lupita ni soft and hot. Lakini huyo mpenzi wake Selema sio. Yakaja akasema kwamba Wakenya wanavyopenda wazungu, mnadhani every Kenyan is hungry for a mzungu. Eti Wakenya wanavyopenda wazungu, mnadhani kila every Kenyan is hungry for a mzungu money. Huyu akaja akasema walidhani atakuwa na mtu mwenye six packs, handsome boy na mandevu mpaka kifuani. Sorry boss. Unaona bwana kwamba Wakenya walizani labda atakuwa na mtu fulani hivi ana six packs, mandevu ya kutosha mpaka kifuani, Mrefu, handsome boy na kuendelea. Mwingine akaja pia akasema kwamba ukishakuwa na pesa alafu ikakuzoea na ikawa nyingi, wala ushoboki na mzungu wala mweusi. Anasema kama uko happy ndo kila kitu. Ukiangalia asilimia kubwa ya hao walio comment hawana mbele wala nyuma. Umaskini ni kitu shida sana. Kwamba bwana ukiwa huna pesa ndo unakuwa bonga bonga sana, lakini ukiwa na pesa kila kitu kwako kinakuwa ni cha kawaida. Unaona bwana, au shoboke na mzungu huyu Mwafrika mara wote mara wote, yani unakuwa tu safi. Yeyote ambaye atakuwa mkuja kwako, mradi anakupa furaha, anakupa amani ya moyo, basi anatosha. Mwingine pia akaja akasema si nilisikia ni lesbian huyu, imekuwaje tena? Kwa sababu kwamba jamani, huyu si alikuwa rainbow au kumemshinda? Ga, ndio ujue tofauti ya blender na mtwangio wa kiuli cha. Akaja akasema wake ya kwa wazungu, wake ya kwa wazungu hawajambo, wanachanganyikiwa. Yaani Mkenya unamdharau Mtanzania kwa kutoongea English vizuri, ila kwa Mturuki asiyejua hata good morning kumtaka kutamka unamnyenyekea kama gold mpya. Akili za watu waga ni ndogo sana. Hongera sana Lupita, na ungemchukua mkisi kabisa, ungempita kidogo refu. Huyu akaja akasema kwamba wananiuziki kinoma wanaoshoboka na Kiingereza. Mwingine pia akaja akasema Selema Masekela ana ndugu na Hai Masekela, mpiga saxophone mashuhuri wa South Africa. Kama wana undugu mbona ni mule mule tu. Anasema huyo ni mzungu mweusi anapenda ndefu kama jamani. Pia akaja akasema kwamba Wakenya bado wanatawaliwa na ukoloni, hata wanawake wao wanawapatika sana na wazungu. Wanafunga safari mpaka Zanzibar au Diani kule, wanakuja watalii ili tu wachukuliwe. Naona bwana. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.